Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mimi mwandishi msomi kwa Urumba Raskole Babas. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Sophia Mjema amefanya ziara katika masoko na maeneo mbalimbali ambayo wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wanatekeleza majukumu yao ya kuuza bidhaa zao katika jiji la Arusha na kueleza mpango mkakati wa jiji la Arusha wa kutii maelekezo ya serikali kuu ya kuwapanga wamachinga hao katika maeneo rasmi ya kufanya biashara zao.
Kidogo kwamba je, uongozi kama uongozi ukoje kuangalia hawa wamachinga, kwa sababu kuna viongozi, kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanatumia fursa kama hii kuchukua kundi la vijana kwa ajili ya kuhodhi hivyo vibanda, kwa hiyo kupelekea wakati mgumu kwa machinga mwenyewe, machinga halisi kukosa hayo maeneo. Japo umetuhakikishia kwamba wewe kama mkuu wa wilaya umesema kwamba utakuwa makini kwamba kila machinga apate, lakini kuna kazi kubwa wafanyabiashara ambao ndio wanatoa mitaji hii unayoiona, kama unavyoona eneo lote hili. Kuna kazi kubwa mama, yaani hiyo kazi ndio itakayoleta mimi mwafua Hedaru,
Wewe umefua hiyo, umefua hiyo, ndiyo navyoona
italeta kazi kubwa. Wafanyabiashara wamejizatiti kuhodhi hivyo vibanda, na yawezekana hata majina ukiangalia yaliyoandikwa, watu wengi wameandika, wamelipa hela, wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo viongozi wamekamatwa. Kwa hiyo sasa huyu machinga kama mimi ambaye nagunduliza hapa ni ngumu kupata, na hata kama ukipata jina lako litaandikwa litaishia kwenye karatasi. Sasa je, uongozi upoje? Utasimamiaje hili?
Haya, wamachinga oye! Wamachinga oye! Huyu yuko kama Sofia anatoka Gonja Maore na Hedaru ni pembeni tu, yaani hawa ndire ufwi, ndire ufwi ndio hawa. Sasa sikilizeni, mfanyabiashara alete watu wake 10 waandikisha, ananishinda huyo? Ananishinda yetoni, mtatuma migonja kana hiyo oyo, atanishinda wapi? Anishindi. Kama analeta watu wake 20 nitapambana naye, takula sahani moja naye. Kwa hiyo nyinyi lazima mniambie, mkuu huyu ni muongo, hawa ndio uongo, na nitawatoa mara moja. Na kamanda wangu OCD yuko hapa. OCD njoo wakuone. OCD uko wapi? Uko wapi OCD? Namuona huyu. Yaani wewe tukisikia tu watu wamejiandikisha wameleta watu 10 10, ni kukamata kutia ndani. Gereza langu lina ugali na maharage mengi. Arusha oye! Arusha oye! Hatutakubali hayo mambo yafanyike, lazima tuyasimamie, na ndio maana nimekuja leo hapa. Twende tuendelee. Arusha oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na hii ni awamu yake ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana watu wake, anawapenda sana nyinyi wananchi, na sisi wasaidizi wake tumekuja tuhakikishe kwamba yale aliyoagiza tunayafanyia kazi. Mimi nitakuwa pamoja na nyinyi mguu kwa mguu, nikiangalia kwamba wewe namba 1 banda lako, namba 2 banda lako, manake mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, shuka kwa shuka, kibanda kwa kibanda, kofia kwa kofia, kila mtu apate banda lake. Wamachinga oye! Hakuna machinga hata mmoja atakayeachwa barabarani hajapata mahali pa kufanyia biashara. Tumejipanga tuwapeleke. Naomba mnisikilize. Samunge iko wapi? Si mjini hiyo? Kilombero iko wapi? Mjini. Machame iko wapi? Mjini. Morombo iko wapi? Mjini. Na nyumba ya Florida. Maeneo yote hayo tutaenda kupangana. Tutaangalia wewe ulikuwa kwa sehemu gani. Kama ulikuwa hapa mahali palipo karibu na wewe, tutaenda tukupanga. Kule kutakuwa kuna vibanda, utakaa, jua lisikupate, mvua isikupate, unakaa pale. Ukimaliza biashara zako unaenda unapiga bafu moja, unakuwa sopu sopu, unaingia kwa mama. Na kama mama na wewe unapiga sopu sopu, unatia udi wako, ukifika nyumbani safi. Hayo ndiyo serikali tunataka, ili mazingira yenu yawe mazuri. Siku ya kwenda kuambiana vibanda hiki hapa, kibanda namba 1 kitakuwa na jina la mtu. Kwa mfano Amina hapa ndio mwenyekiti wenu, atachukua namba 1 kama mwenyekiti wenu wa machinga, na yeye atapewa kibanda namba 1, atajulikana pale, na kwenye ile kitambulisho kuna picha yake na mambo yote ambayo yanamhusu yeye, atajulikana hivyo, na ndivyo tunavyokutambua.
Tumekuja na mpangilio mzima ambao tumepanga Huu utaratibu wa kupanga wamachinga katika jiji letu hili la Arusha. Kama mnavyofahamu, nakumbuka Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na sisi upande wa wakuu wa wilaya tuweze kuwapanga wamachinga. Sasa wamachinga walikuwa na mambo mengi. Kwanza walikuwa hawafahamu kwamba wanatakiwa kuhamia wapi, hawafahamu kwamba zoezi linaenda wapi, na kulikuwa kuna manunguniko hapa na pale ambayo leo tumekuja kuyahakikisha kwamba tunaondoa wasiwasi na yale ambao walikuwa nayo wanayasikia au vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wafanye. Kama kuna matatizo yote ambayo yanakuwa yanaendelea na wamachinga, viongozi wao wapo, wakishachaguana, wakishaandikishana, wakawekana kwenye database ambayo itakayokuwa kwenye serikali yetu pamoja na manispaa, watafanya mkutano wao mkuu wa machinga. Humo sasa ndio watakapoweka kanuni, taratibu na sheria zao, wanataka wafanye nini, kama anatakiwa alipwe kiasi gani au wanaenda kulipa chochote wanachochangishana wao wenyewe, watafanya katika mkutano wao huo. Kwa hiyo nilikuja kuondoa hiyo sitofahamu ambayo ilikuwepo, lakini pia na kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania Muungano, amefikiria sana kuhusiana na wamachinga na ametuagiza kwamba tuhakikishe tunawapeleka maeneo ambao wao wataweza kufanya kazi. Na kama mnaona hayo maeneo ambayo tumewasomea yote yako katikati ya jiji, hakuna mahali popote ambapo wanapelekwa nje ya jiji. Kwa hiyo sina shaka wameridhika na hilo. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuandikishana litaendelea mpaka mwisho wa mwezi kwa tumeshamaliza na kuwapeleka katika vibanda vyao. Na tumesema hakuna hata machinga mmoja atakayeachwa. Machinga wote tutakisha tunawaandikisha na tuhakikisha wote wanafanya biashara katika maeneo haya ambayo yako katikati ya jiji. Tumeshawaambia wengine walikuwa na wasiwasi kuhusu vitambulisho kwamba vitambulisho watapewa tu vitakuwa ni vya miezi michache alafu bado watakuwa wameshalipa. Hapana, serikali itawapa vitambulisho ambavyo vitakuwa vinaweza kutumika kwa kipindi cha mwaka mmoja, na baada ya hapo wao wataweza tena kuendelea kupata tena vitambulisho vipya. Na vitambulisho hivi ni vizuri kwa sababu vina picha yake, vina maelezo ya machinga na itakuwa inaeleza kibanda chake kilipo na kadhalika. Kwa hiyo yale maelezo yote ya machinga yatakuwepo mle ndani ya kitambulisho.
Okay, mheshimiwa, tumeona kuna watu wamejenga vibanda pembezoni ya barabara. Labda pengine tugusie, lakini pia kuna issue ya watu wanachangishwa fedha, ulilizungumza hilo pia. Nalo tunahitaji ufafanuzi.
Mkumbuke watu wote wanaotakiwa kuondoka ni hao ambao wako kwenye barabara, watu ambao wako mbele ya maduka, watu ambao wako sehemu zisizo rasmi. Sisi tumeshatengeneza na tumeshatenga eneo ambazo ziko rasmi, na mpaka sasa hivi hapa ujenzi unaendelea. Kwa mfano eneo lile la Morombo, ujenzi kule umeshaendelea wa barabara. Eneo hili la Machame pia, Machame ba pale pia penyewe na kwenyewe kumeshaanza kuendelezwa kuweza kujengwa, na tutaweka vyoo, tutaweka mabanda ambao wao wakikaa hawataweza kuingiliana na upande wa barabarani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tulikuwa tumetaka pia kuliendeleza, kuliongelea ili wafahamu hasa kwamba wanaenda maeneo gani, wasiwe na wasiwasi. Na unaona wengine walikuwa na wasiwasi kwamba watakapoondolewa watapoteza mizigo yao. Hapana, tutaelezana kabla ya kwenda katika eneo husika, na tutaondoka mtaa kwa mtaa. Leo tutafanya mtaa huo, kesho mtaa mwingine, mpaka tutakapomalizana wote, tutakapokwenda kule kupangana katika vibanda.